Ishu ambayo inaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa hivi inamhusisha mkurugenzi wa Chief Lot Music ambaye anafahamika kwa jina la Chief Godlove, na ishu yake na msanii ambaye aliondoka kwenye record label hiyo na kuibua maswali mengi sana kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba alikuwa anamnyanyasa na vitu vingine kama hivyo, vikaendelea. Anaitwa Pipijojo. Kwa hiyo hiyo ndo story ambayo tuko nayo kwenye the recap today, kwa sababu baada ya Pipijojo kufanya interview kwenye kipindi cha XXL pale Clouds FM akazungumza mambo mengi, lakini vitu ambavyo vilikuwa vinatupa mashaka zaidi ni the way ambavyo alikuwa anawasilisha yale ambayo yalikuwa yakiendelea kwenye record label hiyo. Pipijojo alinukuliwa akisema kwamba kulikuwa kuna matatizo mengi ambayo yanatokea katika yalikuwa yanaendelea katika record label ile, ikiwemo mimi kumuuguza mama yangu, yani Pipijojo alikuwa anamuuguza mama yake, so mimi Pipijojo alikuwa anatakiwa kumuuguza mama yake, at the same time alikuwa anatakiwa apambanie career yake ambayo ni muziki, si ndio? Kwa hiyo ikawa ngumu sana kwa yeye kuweza ku maintain hiyo issue. Kwa hiyo akaamua kuchagua upande wa kumuuguza mama yake. Kwa hiyo Pipijojo alizungumza kwa uchungu sana, lakini watu walijaribu kumuuliza ni vitu gani vingine vya ndani kabisa, umeona, yani ilibidi, alisema ilibidi nimpoteze mama yangu, lakini pia nipoteze na au nipoteze career yangu. Kwa hiyo nikachagua kubaki na mama yangu kuliko kuendelea na kitu ambacho pengine kinaweza ikasababisha mimi nikampoteza mama yangu. Alipoendelea kuulizwa zaidi na watangazaji wale kina Kennedy na Amina, akawa anasema kwamba siko tayari kuzungumzia hilo, nieleweni tu hivyo kwamba mimi nina mengi ya kuzungumza, lakini siwezi kuzungumza kwa hapo. Wakati huo huo, mkurugenzi wa Chief Lot Music ambaye ni Chief Godlove ambaye ndio mtuhumiwa wetu kwenye recap ya leo, anatakiwa kutoa majibu sahihi kuhusiana na kile kilichoendelea baina ya yeye na Pipijojo kwa sababu yeye mwenyewe amemtambulisha msanii mpya, umeona, na ametoa ngoma inakimbiza kweli kweli kule mjini YouTube, na of course amekuwa na mapokeo makubwa, na kama unavyojua Chief Godlove ni mtu ambaye promotion kwake sio tatizo. Hata kipindi cha Pipijojo tuliona kwamba amekuwa na mchango mkubwa sana katika masuala ya promotion na alishiriki kwa kiasi kikubwa sana kwenye video pia ya Pipijojo inaitwa Chakacha, na iliweza kupigwa kwenye club moja kubwa nchini Nigeria. Nigeria sio Afrika Kusini, na DJ moja mkubwa sana ambaye ana trend hapa Afrika. Kwa hiyo ni moja kati ya investment ambazo alifanya kwa nguvu na kwa moyo wote kwa Pipijojo, lakini hamna anayejua kilichotokea ndani. Kuna story, wengine wakasema aliambiwa alale na nyoka, wengine alisema kwamba ni imani za kishirikina, alitaka kumtoa kafara na vitu vingine kama hivyo, lakini yote yote kwa yote Pipijojo ametoa ngoma mpya na amekwenda kuitambulisha pale kwenye XXL, lakini huku nako Chief Loot Music amemtambulisha msanii mpya ambaye ana trend kwa sasa hivi. Anaitwa nani yule jamaa? Sijui anaitwa nani, lakini ni msanii mpya na ni mzuri, anaimba vizuri, ana rap, si ndio? Na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo mambo ni mengi kwenye industry, lakini kuna funzo kwa sababu unapoona mtu ana trend alafu kazi yake haijulikani, yani Chief ni mtu ambaye ametrend, lakini mpaka leo ukituuliza sisi wa Mbeya ana kazi gani ambayo hapa mjini ambayo inampa pesa zote zile za kununua magari ya kifahari na kuweza kubrag. Yani hata kama ni mtu ambaye labda tuseme kwamba magari anakodisha au anafanyaje, hizo hela za kukodisha anatoa wapi? Au hata kama ana mtu ambaye anamsponsor kufanya yale mambo, si mpaka wewe awe na kutrust, si ina maana pesa nayo, ushaelewa? Yani jamaa pesa, in short pesa anayo, lakini haijulikani ni ya kwake au sio ya kwake. Hiyo ndio shida, sababu vitu anavyovimiliki vile ni hela. Kwa hiyo mtu nani ambaye anaweza kukabidhi hela yake ukae nayo? Hiyo ni swali jingine. Kwa hiyo Pipijojo alihisi kwamba iko sehemu sahihi, lakini mwisho wa siku ikawa kinyume na matarajio ambayo watu wengi Tulitarajia na kabinti ka watu maskini. Kuna muda pia watu wakasema kwamba alikuwa na ujauzito wa Chief Godlove na pia nikawa pengine labda ni masharti akaambiwa labda aitoe, yani mambo yakawa ni vagrant na nini. Kwa hiyo kiukweli Chief mwenyewe atakuja kutuelezea, lakini sidhani kama anaweza kusema ukweli, na kutokana na posti yake ya mjini Instagram aliweza kuzungumza kwamba ameachana na Pipijojo kwa usalama kabisa, na kila mtu anatakiwa afuate njia zake na yani kiamani kabisa, hakuna tatizo lolote na vitu vingine viendelee, lakini bado kwamba inabidi tupate hizi story kwa sababu ni story ambazo zinagongana, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, yani kama Pipijojo maskini kabinti ka watu kametishiwa kusema kwamba jamaa labda alimuingilia au alimpa mimba au alimpa ujauzito, alikuwa anatembea naye na nini and all that. Hiyo sio kesi, lakini labda kuna vitu ambavyo vilimtishia kwa sababu yule si mwanamke bwana, umeona. Lakini Chief naye aliweza kunukuliwa pia, kuna mahali alinukuliwa akisema kwamba hawezi kukaa na mwanamke, hawezi kumanage msanii wa kike kwa sababu anatakiwa kujua nyendo zake, anatakiwa kujua kukaa sehemu alipo. Kwa hiyo watu wanaweza kutengeneza picha mbaya kuhusiana na kuishi kwao pamoja, kwa sababu walikuwa wanaishi pamoja, lakini ikabidi ampangie tena sehemu, umeona. Sasa ameona ni bora aendelee kusaini wasanii wa kiume ili aweze kuweza kuwa manage kwa urahisi, kwa sababu atakuwa anaweza kukaa nao nyumba moja, yani anapokaa yeye anaweza kukaa nao hao wasanii. Kwa hiyo tuipokee Chief Fort Music, lakini pia amesema na media, lakini bado hajaitangaza vizuri. Kwa hiyo tusubiri tuone nini ni kitafuata, lakini nikuachie wewe mtazamaji, una maoni gani kuhusiana na sakata hili la Pipijojo? Mpaka sasa hivi binti wa watu haeleweki, chanzo ni nini cha yeye kutemwa na record label ile. Hii ni sponsorTv, tafadhali subscribe alafu bonyeza alama ya kengele ili kuweza kuwa na familia milele daima. Asante.